Sema jana Imamu Ahmad Ibn Hanbal rahmatullahi alayhi anasema, idha raaita ahadan, pindi ukimuona mtu yeyote, yadhkuru ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bisuin, anawazungumza masahaba wa mtume kwa ubaya. Ukimuona mtu yoyote anaweza kuwazungumza masahaba wa mtume kwa ubaya, fattahimuhu ala islamihi, mtuhumu uislamu wake. Imamu Ahmad anasema hivi. Wama adraka ma Imamu Ahmad. Hebu katika akili yako akitajwa Imamu Ahmad, wewe unaona pametajwa mtu mdogo? Kama vile ukitajwa Imam Shafi'i unaona kwako ametajwa mtu mdogo. Imamu Abu Hanifa wakitajwa hao ni mtu mdogo. Sasa imamu huyo anasema ukimuona mtu anamzungumza sahaba wa mtume kwa ubaya, mtuhumu kwenye Uislamu wake huyo. Mtuhumu, yani tuhumu moja kwa moja. Mbona moyo wake hauna wasiwasi kumsema sahaba vibaya? Tuhumu kwenye hilo, kuwa makini sana. Katika vita ya Khandaq, na hii ni riwaya vile vile imepokewa katika kitabu Sahih al-Bukhari, anayetueleza ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anatuambia hivi: kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila al-Khandaq. Mtume siku ile iliyokuwa inachimbwa Khandaq Madina, alitoka kwenda kuangalia maswahaba kwenye kazi wanaoifanya ya kuchimba. Fa idha almuhajiruna wal ansar, mara akawakuta muhajirina na ansar, yahfuruna, wanachimba, fi ghadatin barida, katika mchana ambao baridi ni kali siku ile. Madina kuna kipindi kinakuwa na baridi huwezi kufikiri, miji ya jangwa ile, lakini baridi yake ikija ni baridi kweli. Sasa kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha baridi, akawakuta ule mchana unaanza, baridi ni kali mno, akawaonea huruma. Falamma raa ma bihim minan nasab, alipowaona yale yaliyowakuta ya shida kubwa, kazi ngumu, waljui, na njaa, qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ushahidi wetu uko hapa, zingatia vizuri. Akasema hivi: Allahumma innal aisha aishul akhirah, ya Allah, hakika maisha ya kweli ya sawasawa ni maisha ya akhira. Sasa faghfiril ansara wal muhajira, ya Rabbi wasamehe ansari na muhajira. Sawa, hiyo ni dua ya Mtume katika kipindi alichokiona kuna shida imewapata maswahaba wake, anasema ya Rabbi, haya si maisha, tukubali tu hii mtihani, lakini maisha ni hayo kwako akhera, wasamehe watu wangu ansari na muhajirin. Hivi dua hiyo wewe unaionaje? Wasamehe. Wakishasamehewa hawa ni watu wa wapi hao? Peponi. Niambie kipindi hicho ikiombwa dua hiyo Abubakar, niambie awe atakuwa hayupo, Umar awe hayupo kwenye kazi ngumu hiyo. Ali huwa simtaji sana kwa sababu Ali hakuna shida kwake, hasemwi vibaya yeye radhiallahu anhu. Yeye kwao ndo ni kwa hao watu wao ni Ali peke yake tu. Na kwenye watoto wa Ali waliozaliwa Hassan na Hussein na kuna na wengine, lakini anatajwa mmoja tu, Hussein tu, Hassan pia. Yani wabaguzi wabaguzi tu, wajechagua kitu basi. Mtume alikuwa akiwapenda wote wajukuu sana tena na kuwashika na kuwaombea dua, lakini wao anatajwa mtu mmoja tu, Hussein, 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 Hussein basi. Sijui kuna nini? Dini gani hata sielewi hii dini. Kweni makini. Watu hawa katika kadhia ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha, alitufundisha kuhusu Ashura na akatufundisha kwamba kuna saumu ile ya Ashura. Saumu ile ukifunga unasamehewa dhambi za mwaka mzima. Si mnaijua saumu ya Ashura? Na alipokuwa Mtume amekwenda Madina, aliwakuta Mayahudi wamo na pilika pilika za saumu ile ya Ashura. Akamwambia, kitu gani? Kuna nini hapa nyinyi? Akasema, hii ni siku hii tunaojiandaa nayo, siku ambayo Allah alimuokoa Musa na watu wake na akamzamisha Firauni na watu wake. Kwa hiyo Musa alifunga kwa kuonyesha shukurani kwa Allah, na sisi tunafunga. Mtume akasema, nahnu ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kushinda nyinyi. Fasama nabiyu wa amara bisiyamihi, Mtume alifunga Ashura na akaamrisha kufunga. Alisema mimi nina haki zaidi kuliko nyinyi.
Maana yake ni nini kuambia Mayahudi mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi? Maana yake ni kwamba Mayahudi hawakuwa wanamfuata Musa kikweli, wanamfuata Musa katika jambo wanalolipenda, wasilolipenda wanalipinga. Ni wale wale, yani walipojiita tu Mayahudi wao wako hivyo. Tangu huko nyuma Bani Israeli wakawa na tabu, wakarisishana tabia mbaya mpaka walipokuwa Mayahudi ndio kabisa. Sasa Mtume kwa kuwa yeye anamfuata kila kitu cha Musa vizuri, manake ni ndugu yake katika dini, katika imani, sawa sawa, bali ni ndugu hata katika damu. Yeye akafunga na akatuamrisha kufunga. Sasa Mtume ametuamrisha kufunga, si ndio? Watu hao wao Ashura sio siku ya kufunga, ni siku ya kujipiga. Ba, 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 ba. Watu wako hivyo watu hao. Ile masuala ya dini kwamba Mtume ametuamrisha Ashura, wao hawamo, hawajajulikana watu wao. Dini yao hapo ni kujipiga siku ya Ashura. Wanasema hii Ashura ni siku aliyouawa Imam Hussein. Kwa hiyo wako hivyo wao. Sasa wewe unafuata la Mtume au la kwao? Sijui tuko vizuri au tuko vizuri eh? Yaani muwe makini, vitu viko wazi mno. Ikifika Ashura, wao utukufu wa Ashura sio ule tena uliofundishwa na Mtume. Utukufu wa Ashura kwao ni kuhuisha msiba. Msiba tulivyofundishwa sisi, hata wa Mtume leo hatuhuishi mpaka leo, si ndio? Basi umekwisha msiba, lakini wao mpaka leo msiba unaendelea. Je, mafundisho ya Mtume kwenye msiba ni kuendeleza msiba? Wako hivyo. Kitu kingine, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema hivi: inna min amanni nnasi alayya fi suhbatihi wa malihi Ababakar, katika watu ambao wamenifadhili sana. Yani anazungumza nimefadhiliwa sana, yani nimepewa fadhila kiasi kwamba sijui hata niseme nini. Mtu aliyenifadhili mno kwa mali yake, kwa kuwa karibu na yeye ni Abu Bakar. Anatangaza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar alikuwa anafanya kazi yake kwa ajili ya Allah, sawa, lakini Mtume akaitangaza kazi yake katika watu mimi walionifadhili sana sana sana, kuwa naye karibu na mali zake zikatoka kwa ajili yangu, Abu Bakar. Hakuishia hapo, akasema hivi: mali ahadin indana yadun illa waqad kafaanahu, hakuna yoyote kati yenu, akawa anawaambia maswahaba, aliyetoa huduma kubwa kwangu ila tulikwisha walipa. Kila aliyefanya huduma yake kwangu tumekwisha mlipa. Anawaambia maswahaba, ma khala Ababakar, isipokuwa Ababakar bado hatujamlipa. Fa inna lahu indana yadan, kwa hakika Ababakar kuna huduma, kuna msaada, kuna fadhila ambazo amezifanya kwetu, yukafiuhu Allahu biha yauma alqiyama, hizo atamlipa Allah tu siku ya Kiyama. Abubakari huyu, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anamsema hadharani, nyote nyi, kila mmoja amefanya hivi, amefanya hivi, akamwambia kila mmoja wenu ameshalipwa, lakini Abubakar kwetu sisi ametufanyia mambo hatujaweza kumlipa hata kidogo, tumemwachia Allah amlipe siku ya Kiyama. Akasema hivi, wama nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakar, haijawahi kunifaa mimi mali ya mtu kwa hatua ambayo ilinifaa mali ya Abubakar. Hana maana Mtume kama hajasaidiwa na mtu. Ammi yake alimsaidia, Khadija alimsaidia, si ndio? Maswahaba chungu mzima mali zao zimetoka, lakini anasema hazijatoka zinazofanana na Abubakar. Manake katika vipindi ambavyo vinastahili hasa na namna aliyotoa yeye, hakuna anayemshinda Abubakar. Akasema hivi kwa kumalizia maneno haya, walau kuntu mutakhidhan khalilan, na lau kama mimi ningesema nichague rafiki nimuite Khalil, manake mimi nyinyi wote nakuiteni rafiki zangu, rafiki zangu, rafiki zangu, nakuiteni hivyo, sitaki kubagua. Ile suhba si Mwenyezi Mungu ameshaita kwa Qur'ani, anasema kama mimi ningejichagulia Khalil, latakhadhtu Aba Bakarin khalila, ningemfanya Abu Bakari awe khalil.
Ala wa inna sahibakum khalilullah, lakini mjue sahibu wenu mimi ni Khalilullah, kama vile Ibrahim Khalilullah na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi ni Khalilullah, simchagui mtu mmoja nikasema Khalil. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, na kama mimi ningekuwa nijichagulie Khalil, rafiki huyo, kwa maana rafiki Khalil pekee, latakhadhtu Aba Bakar khalila, ningemchagua Abu Bakar kuwa ndio Khalil. Ala wa inna sahibakum khalilullah, jueni kwamba mimi rafiki yenu mimi ni Khalilullah. Nyinyi wote kwangu mtakuwa vile vile ashabi, antum ashabi. Sawa sawa. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akimtaja Abu Bakar as-Siddiq. Ndugu zangu, hawa watu ambao ni hatari, Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Ahzab aya 6 alisema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume kwa waumini yeye ndio nafasi ya mbele. Aula bilmu'minina, yeye ndio nafasi ya mbele, kama vile walii wao waumini wote. Anaweza kuamua lolote kwa waumini kuliko wenyewe. Sawa sawa? Yaani mtume anaweza kuwaamulia waumini kuhusiana na mambo yao kuliko nafsi zao. Alikuwa anayo haki hiyo. Sawa sawa? Imekaa vizuri? Mtume kwetu sisi, bali kwa masahaba aliokuwa amezunguka, annabiyu aula bilmu'minin min anfusihim. Mtume alikuwa yeye ndio msimamizi wa waumini, ndiye walii wao, ndiye mhukumu wa mambo yao kuliko kuhukumiana wenyewe kwa wenyewe. Akisema yeye mimi nataka iwe hivi, ndio sawa sawa. Aula bilmu'minina min anfusihim. Imekaa vizuri? Yaani anaweza kuyahukumu mambo yao. Ndivyo alivyokuwa mtume kwa waumini. Akasema wa azwajuhu, na wake zake, ummahatuhum, ni mama wa waumini. Tuko vizuri? Wake za mtume tukaambiwa sisi ni mama zetu waumini. Ukishaelezwa hivyo na Mungu hayakutosha ya maneno. Hivi Mungu akwambia huyu ni mama yako, unatafuta yani mamangu kama vile mamangu alenizaa, unatafuta hilo? Tunatafuta hilo. Kwa mfano baba tu akamuoa mwanamke, yule mwanamke kwako anakuwa ni nani? Na kwa mfano baba akaja kutamkia huyu ni mamako, unajua kama mimi nimemuoa ni mamako, unaanza kusema sasa huyu yani atakuwa kama mamangu mzazi. Utaanza kutafuta haya. Wewe unatafuta haya kwa babako kweli? Huwezi, hueleweki. Sasa acha baba, Allah anatuambia wake zake mtume ni mama zao waumini. Hayajatutosha maneno haya, hayaeleweki, kwa sababu Qur'ani ni ujumbe, na ujumbe, mazungumzo, lengo ni kufikisha ujumbe. Haya maneno haya huwa lengo lake ni kufikisha ujumbe, sio kucheza na yale maneno yenyewe. Ukicheza na maneno siku zote ujumbe unaweza ukaharibika. Inatakiwa ujumbe umefika kwa maneno haya. Kwa mfano watu wanaposema hivi, bwana umekula ng'ombe mzima kasoro mkia, maneno hayo hayafikishi ujumbe. Unafika ujumbe haufiki? Umekula ng'ombe mzima bwana, ujumbe unakuwa umekwisha fika, sio? Lakini ukitaka kucheza na maneno hapo, maneno yote yataharibika, ujumbe wote unaharibika. Umekula ng'ombe mzima kasoro mkia, yaani ng'ombe mzima anaweza akalika, pembe pia zinalika, nabakia mkia, kwato je zitalika? Utakuwa umeshaharibu kila kitu, kwa sababu haiwezekani kula ng'ombe mzima ikawa bado mkia tu, kwato hazitolika, meno hayatolika, pembe hazitolika. Sasa sio lengo lakini la ujumbe. Ujumbe manake kazi hii ulivyoifanya hapa palipobakia ni mkia tu yake, maliza, si ndio hivyo? Qur'ani nayo ina mtindo kama huo. Alizungumzwa yule kafiri walivyokuwa wakizungumza watakavyotiwa mnyororo akhera, thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an fasluku, wanaambiwa malaika mfungeni huyu mnyororo dhiraa 70. Sasa ukianza kusema dhiraa 70, sasa hivyo dhiraa 70 za mtu mkubwa kama watu wa kaumu Adi au kama mimi mfupi kombo au mtoto mdogo, zote si dhiraa. Unaanza kutafuta hayo dhiraa 70, manake mnyororo mrefu umeshaeleweka. Kesi ya nini sasa? Au mtu unaambiwa msamee ndugu yako mara 7 wa 70. Utacheza na maneno. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu nimekusamee, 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 nimekusamee. Hueleweki ukiwa hivi. Yaani msamehe sana, si ndio maana yake? Kwa hiyo usicheze na maneno. Ukicheza na maneno Ujumbe wote unapotea, lakini ujumbe umeeleweka. Na wake za Mtume ni mama zao waumini. Tulipoambiwa mama zetu ikawa ni haramu hata kuwaoa, na aya nyingine ikabaini kabisa kutokuwaoa, si ndio hivyo? Sasa mtu anakuja anabadili, anajadili, lakini haina maana kwamba ni mama yao kama vile mama yao na hivi na hivi. Maana yake wanaogopa nini? Tunakuja kuambia hivi, nyinyi mnawalani mama zenu, hamridhiki mpaka Aisha mumuombee laana. Unamwombea laana mama yako wewe, na ukimwombea laana mama yako itakurudia, kwa sababu hii laana ilivyoumbwa na Allah, inapotolewa kwenye kinywa cha mtu inatoka kama vile kiumbe hai. Mungu akulani, laana imetoka tap, inapanda mbinguni kwanza, inafika mbinguni imefungiwa, inarudi ardhini imefungiwa, inaelekea upande wa mashariki magharibi, haikupata pa kuingia. Inamrudia muhusika aliyeambiwa Mungu akulani, inamwangalia anastahiki kweli laana hiyo, kwa hadithi ya Mtume. Akiwa hastahiki, laana inamrudia aliyesema. Waliyadhu billah, Mungu atulinde. Sasa hawa kila siku wanawalani hawa watu ambao Mungu amewasifia. Sasa tunapowaambia mnalani mama zenu, laana itawarudia, hapo ndipo wanapoanza. Kwanza mama mwenyewe, ile pale tulipoambiwa huyo mama ili awe mama au aombewe hiyo dua, sharti uangalie mambo ya mbele, ametajwa vipi hawa wanawake wenyewe, sifa zao. Wao ndio wanaokuja kuziona hizo sifa na kuwaona kwamba hawafai. Mungu mwenyewe mwenye watu wake alikwisha waona wanafaa. Nilipenda niwafikishie ujumbe huu ili muondoke nao, na kwa leo niishie hapa, niwaachie maswali kama mnayo, yakiwa ndani ya mada na ikiwa mnayo mengine mawili matatu nje ya mada. Kwa kumalizia, Allah aliposema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume akafafanua akasema hivi, akasema ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote, illa wa ana aula nnasi bihi fi dunya wal akhirah, ila mimi nitakuwa ni mtu wa karibu sana kwake, niliye bora sana kwake kusimamia mambo yake yote, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Mimi ndio walii wake wa kusimamia mambo yake duniani na akhira. Mkipenda someni annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Halafu akafafanua akasema wa ayyuma mu'minin, na muumini yoyote atakayekuwa taraka malan, ameacha mali, asije akadhania kwamba kwa kuwa mimi nimesema ni walii wake basi mimi nitamrithi mali. Hapana. Muumini yoyote akiacha mali, faliwarathatihi, mali hiyo warithi wale wale warithi wake, wa asabatihi, na watu wake wale ndugu zake wa karibu wamrithi. Makanu, wowote watakaokuwa. Lakini wa intaraka dainan, kama muumini ameacha deni, anadaiwa, mimi si ndio wali wake, muumini anadaiwa, au dhayaan, au kitu amepoteza muumini, kuna kitu kimepotea kikamtia yeye matatizo, basi huyo falyatini wa ana maulahu, aje kwangu, mimi ndio msimamizi wake, hilo deni nitamlipia. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim. Mali zetu tukiacha, Mtume alisema